Shosti! Tusemezane. Nimekutanaga swali sana na swali hili hapa. Au hata mwenyewe nauliza, unatumia nini kwenye nywele zako? Nywele zako zimerefuka, unafanyaje? Na hiyo hizo nywele zako na nini, achana na hayo, maana hapa itakuwa matambo sasa. Lakini nataka niongee kitu. Kuna watu wana uoto wa asili. Uoto wa asili. Yaani uoto wa asili ni kwamba kuwe na rutuba, kusiwe na rutuba, vinaota tu. Sawa? Kwamba kuna watu wana asili ya nywele nyingi, nywele zilizojaa, nywele chache, kipilipili, singasinga, wengine wako in between kipilipili na singasinga. Kuna watu wanakuwa na nywele, wanazaliwa hawana, yani hawana nywele sana, yani like mpaka wanakuwa then wanakuja wanapata nywele, then wakiwa wazee wana transform, wanapata kiwalaza, nywele zina nini? Nusu sijui zinanyonyoka au zinakuwaje, hazioti tena. Alafu kuna watu ambao ni rutuba. Kuna watu ambao nywele zao sio nyingi wala yani akitumia hizi products za nywele zinamsaidia. Alafu kuna wenye uoto wa asili, hatuhangaiki, hatufanyi chochote, zipo tu hapo, kwamba uchane usichane, usuke usisuke, zipo. So muda mwingi watu tunakuwa so attracted na watu wenye uoto wa asili. Muda mwingine wengine wanatuambia ukweli kwamba jamani, these are my hair and labda sijafanya chochote. Mwingine anakuambia nimetumia product hii na hii na hii na hii, lakini unatakiwa ujue kwamba ana uoto wa asili au la, chimbuko lake lina nywele au la. Then rudi nyuma na wewe, mama ana nywele, baba, bibi, babu, shangazi. Sasa kama wote vipilipili, ndugu yangu, wewe unataka uwe singa singa? I'm just being honest. Umeelewa? Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba hivi vitu tunavyokutana navyo huku kwenye miili yetu ni uoto wa asili. That goes sehemu nyingine, kwenye ngozi, kwenye nini, vyote ni uoto wa asili. Ndio maana kuna watu wengine wanaangukia pua. Unahangaika na vitu vingi, then you don't get it. You don't get what you want. Kwa sababu umeona nywele ya mtu fulani imejaa. Sawa? Unahisi ukitumia products fulani ya nywele zitajaza. Yes, lakini haikugarantii kuwa ndo inafanya uwe na huo uoto wa asili. Haya, wenye uoto wa asili tukusanyikeni hapa. Kwenye comments nataka watu wenye uoto wetu wa asili tukusanyike.